Tarehe 8 Wanayanga watakiwa wakale tiketi kwa wingi, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, kwa sababu focus ya klabu yetu ni kwenda kushinda huo mchezo, na hatuwezi kushinda kama tutawaachia wachezaji peke yao.
Hello? Hi, hi, hi.
Ni mechi kubwa, mechi ambayo inatuhitaji Yanga Afrika pamoja kama taasisi, tusimame pamoja kwa kuungana, tukaipambanie klabu yetu, tupambanie pointi tatu.
How are you? I'm fine, thank you. So I've just sent a document to you
Ni mechi ngumu, mechi nzito, mechi yenye thamani na hadhi kubwa, lakini naamini inshallah kwa umoja wetu kama taasisi tutafanikiwa inshallah.
based on the 20. The only thing is we've requested that we break down the payment. If he signs it tomorrow, he'll get 10 immediately tomorrow, and then would like to pay the balance in two equal installments.
Okay, sawa. Tukistikia hapo hapo ni kama viongozi, hamasa hii tuseme dabi hamjaichukulia kwa uzito sana.
That is our proposal.
Tegemee mbeleni hapa mkifanya jambo kuelekea mechi hii.
Yeah.
Uzito unamaanisha
I've sent it already to you.
Eneo la promotion.
kwenye eneo la promotion?
Yeah.
Hapana. Mechi hii ya Kariakoo Derby ni mechi kubwa sana ndugu yangu.
I just thought let me explain as well.
Mechi ambayo sasa hivi ninavyozungumza na wewe wako watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuishuhudia Kariakoo Derby.
Yeah. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Bye.
Kwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa, dabi hii inashika nafasi ya 4 au ya 3 kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Maana yake ni mechi ambayo inajiuza barani Afrika. Sisi kama klabu ya Young Africa, focus yetu ya kwanza ni kupambana kupata pointi 3. Ndio focus ya taasisi iko hapo. Tuna imani kubwa kwamba Watanzania na mashabiki wetu hususan wa Yanga wanapenda mpira na wanaipenda klabu yao na wanajua umuhimu wa kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 kuja kuisupport timu yao. Basi hivyo itakuwa jukumu lao na jukumu la viongozi ni kwenda kupambana kuiandaa timu, timu ije fresh, Benjamin Mkapa ipambane, tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo kila sehemu itaplay part yake. Wanachama wetu tushaongea nao kwenye matawi, wanafanya hamasa kubwa. Tumeona watu kutoka Mwanza, kutoka Morogoro, Arusha wanakuja Dar es Salaam, na hawa Dar es Salaam ni uhimize tu wawahi ticket mapema, kwa sababu the more unachelewa unajiingiza kwenye hatari aidha ya kulanguliwa kununua ticket kwa gharama ambayo haijatangazwa, lakini la pili ni aidha unajiweka kwenye mtego wa kuuziwa ticket fake. Kwa hiyo kesho ukiamka, toka na kadi yako ya N-card, tembelea vituo tulivyovitangaza, na Alhamisi kwa mujibu wa ratiba ambayo nimeiona ofisini, patakuwa na magari ambayo yanapita mtaani kwa ajili ya kuuza tiketi. Nunua tiketi yako mapema ili uje upate burudani ya Kariakoo Derby inshallah.
Sawa. Kwa kumalizia yale. Mmemaliza.
Sasa unaona hayo sasa ya kamati, yule bwana mwenye suti hapo ndio mtu sahihi wa kuzungumza naye.
Ah, huyu William huyo.
Mimi yangu nishazungumza ya dabi, au una lingine kaka?
Ukisema alikosea maana yake umesha conclude kwamba amekutwa na kosa. Ni sema anashitakiwa na nini au anatuhumiwa na nini. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo.
Anatuhumiwa na nini?
Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kufanya uwe mzuri.
Maamuzi yamefikiwaje mpaka sasa?
Maamuzi bado tumesikiliza shauri na kwa kuwa tumemaliza kusikiliza shauri na kwa hiyo maamuzi ni on notice. Tukisema on notice maana yake ni kwamba watatuita na kutuambia kwamba maamuzi yako tayari, tuje kwa ajili ya maamuzi.
Sawa, kulikuwa kuna hofu pia kwa mitandao ya kijamii huenda jambo hili likasababisha labda media ya habari na mawasiliano ya Young Africans kufungiwa kwa muda fulani au kupigwa faini kwa namna moja au nyingine. Ni kipi ambacho hasa labda kipo mbeleni na wewe umekiona na wanamichezo labda wakitarajia?
Ukisema kwamba mitazamo hiyo ni mitazamo na kila kitu kiko kwa mujibu wa sheria na hakuna kosa ambalo halijaelezewa sheria kisheria kwamba lina adhabu gani, na kwa hiyo ni swala la wao kuangalia kwa watakavyokuwa wameona sasa ni sheria gani itumike na kama ni adhabu wampe adhabu kutokana na sheria gani. Kwa hiyo siwezi kusema direct kwamba ni adhabu gani atapewa au kama, kwa sababu pia siwezi kusema kwamba atapewa adhabu, huenda pia akaonekana hajafanya kosa. Yes.
Kwa mashabiki wa Yanga wasiwe na hofu juu ya uhai wa usemaji wao kwenye kazi ya kila siku.
Wa relax, waendelee na maandalizi ya tarehe 8 na inshallah tutafanya vizuri kwa kweli, nalo limeshafika mwisho kwa leo. Inshallah tutaangalia siku itakapoambiwa basi tutajua. Wawe tu patient, wawe wavumilivu, tutaona tutakapopata majibu kutoka kwa kamati.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo shauri limekwenda, kwa upande wenu nyinyi kama walalamikiwa, mmekwendaje na matumaini yenu baada ya kumaliza hilo shauri, kutoa ushahidi na vitu vingine, matumaini yenu yakoje?
Haturuhusiwi sana kusema kuhusu matumaini kwa sababu Sisi ni wadau wa sheria. Unapokuwa mdau wa sheria kwenye kamati au kama ni mahakama za kawaida, hutakiwi kutoa predictions zako na utakuwa una preempt kamati na inakuwa ni kosa pia kufanya hivyo. Kwa hiyo sio vizuri nikai preempt kamati alafu tukaja tukapata matatizo mengine.
Lakini namna ambavyo shauri limeenda limekwenda vipi, mmepewa haki zote za kwenda kujidefend kwa sababu?
Naweza kusema limeendeshwa kwa haki kabisa, kila kitu kimefuatwa, procedure zote zimefuatwa na hatuna hofu kwamba labda tunaweza tukaonewa ama nini. Kwa hiyo tuko tu na amani, tuna amani kabisa.